Officially ilikuwa ni jana.
Ah, jana.
Officially.
Oh, kutambulishwa kwako.
Kutambulishwa.
Lakini umekuwa nao kwa muda gani?
So lakini tumekuwa karibu tuseme 2 months. Sasa miezi mbili.
2 months sasa.
Miezi mbili tukua yani tukiongea hapa kule, tukijaribu kupanga vile tunaweza come up kama team.
Aha. Aha. Before that ulikuwa unafanya kazi na FCMG, hiyo ni Fast Cash Music.
Yeah. Yeah, Fast Cash Music Group.
Ilikuwaje sasa huko? Kwa sababu naamini mlikuwa uko signed huko ama ulikuwa unafanya nao tu partnership.
Fast Cash bado niko pale pale, ila tu Fast Cash ni record label.
Aha.
Yani kwenye na rekodi ya muziki yangu. So Kaka Empire ime come through, yani ndio na handle biashara ya muziki yangu sasa.
Kwa hivyo ina maana kuwa una rekodi kando lakini biashara inafanyika huko kwingine.
Yes. So biashara Kaka Empire inahakikisha yani kila kitu iko sawa.
Aha.
Quality content iko sawa.
Aha.
PR, side ya PR, bookings za shows zangu.
Aha. Aha.
So hiyo ni biashara completely.
Nani alitafuta wenzake sana? Wewe ndo walikutafuta ama uliwatafuta?
Yani mimi kama ARROW BWOY nilikuwa na so example kama ya dem mwenye ameiva ako tayari kuolewa.
Sasa ndio dem sasa.
Yani nilikuwa hiyo time.
Aha.
So nilikuwa ile point, yani muziki yangu nilikuwa nataka iende next level.
Aha.
So bahati nzuri kuna show ilikuwa inafanyika ya Wago Nyiro, birthday yake ilikuwa hapo Skylux. Nilienda nikaperform huko. Na kwa hiyo show Rabbit alikuwa ndani.
Ukaonekana.
King Kaka alikuwa ndani ya nyumba. So alipenda kazi yangu. So kuanzia hapo akanitext akasema ni aje tunaweza fanya vitu mbili tatu nini kazi. Nikasema man, nini opportunity nyingine ime come through kubwa sana. So kuanzia hapo tukafanya projects kadhaa na yeye, ngoma yani mzito mzito zinakam. So hapo ndo nikamuuliza kama tunaweza tag along tufanye biashara na yeye.
Kuna watu leo ARROW BWOY wanakusikia kwa mara ya kwanza.
Naam.
Wanashangaa, who is this guy Mwende talking about ARROW BWOY? ARROW BWOY ni nani?
ARROW BWOY ni it's a Kenyan performing and a recording artist mwenye anazaliwa hapa Huruma.
Majina kamili.
Anaitwa Ali Yusuf Watuba.
Bwana asifiwe sana.
Yeah man.
Umekuwa kwa game kwa muda.
Nimekuwa kwa game kwa muda, nimeanza wenye wamenifuatilia sana, nimeanza na group inaitwa Cubic. Ikafika mahali vitu zikuwa zinaenda poa, nikajitoa.
Oh, ulikuwa kwa hiyo group eh?
Si tulikuja hapa siku moja ndo tukawaimbia Angelina mama, ni mimi unapenda pesa.
Oh. Hello, Santa Barbara.
Mojawapo ya jamaa ambao pia wamekuwa wakilalamika wanasema walifanikiwa na ukawatoka. Kweli uko wapi katika hilo story yote?
Ningefanikiwa singekuwa hapa.
Na hiyo wakati alikuwa hata hajasainiwa Kaka Empire na wanasema aliwatoka.
Yaani niko harakati ya kusaka.
Anasema jamaa mambo yanaenda fresh na katutoka.
How about now?
Ni hali tu, unajua pia Mwenyezi Mungu anapanga, huwa anapanga.
Ehe.
Sisi, mimi nimezaliwa peke yangu. Hata ma twins mnaweza zaliwa yani siku moja, lakini inafika mahali mnatokwa. Yani kila mmoja anaenda labda yeye anaenda kivyake.
Anaenda kivyake. Lakini mko poa, mnaongea?
Hata P Square waliachana.
Tunaongea, yani ni biashara.
Hata P Square aliachana.
We nani?
So lakini si kwa ubaya, ni hali ya biashara.
DJ? Uh-huh.
So mimi nilikuwa na feel niko dragged kiasi nyuma.
Okay.
Niko na naweza fanya kazi pia, ni unajua harakati ya group, naambia mtu tufanye hivi, mwingine ana turn down, mwingine ana turn up, hivyo hivyo. So nikaona ina waste time na time haiwezi kungojea.
All right.
Yeah man.
So ARROW BWOY ni jamaa hapa Huruma.
Yeah man.
Ali fulani. Atakuja kutueleza ARROW BWOY imetokana na nini. Now what does this new signing at Kaka Empire mean kwa ajili yake na mziki wake? And of course he has a new jam ambayo tutakuwa tuna drop on this show. Ingia Facebook tupige story. Ya leo nzuri. In fact ni kama ni mimi.
Inakuhusu hii.
Huenda.
Aha.
Sasa
Patie.
tumedate chali yangu for 2 years.
Aha.
He is loving, caring.
Hii ni yako.
Kitu napenda hata si wa tribe yetu.
Aha.
Sawa. Lakini juzi amekuja amenishangaza kabisa. Nilipomwambia nani nitamvutia on 8th. Unajua sasa story nzima na manyumbani zimechange. Lugha imechange sasa hii.
Yeah.
Ni mambo na elections. Nikamshonani namvotia. Oh, basi ananiambia huwezi votia huyo. For as long as mimi ndio niko kichwa wa hii relationship.
Huyu ndo man. Huyu ndo kusema.
This is the guy we are voting for.
Aha.
Anataka sasa mimi nivotie ule mtu yeye amemchagua. I don't know, sijamuelewa maanake tumeketi naye miaka miwili. I mean, we've never been here. Sielewi yani.
Singependa politics zije ziharibu mahusiano yetu.
Ya jamani, si haifai hivyo kabisa.
Ni mlenge.
Sababu ni vitu vinakuja na kwenda tu. Lakini mahusiano yatabaki.
Eh?
Yaani hizi ni politics zisije zikaingilia zikaharibu mahusiano yenu kabisa.
Kwa mwambiaje?
So nasemaje, amlenge ama amlenge ni amlenge yani amwache ama amlenge yani amchoree tu asisikize kile ambacho anasema.
Maanake amlenge? Hello, Jesus Christ. Jamani, jamani, what democratic rights? Tafadhali, tafadhali. Kule anakubamba, huyo ndo unavutia. Mtu akijisikia ni kichwa, jamani, this is about our country. This is about our nation. Mambo ya vichwa after elections.
Sawa.
Dijapo ndo unanidropia glasses.
Sawa. Sawa, hapo unasemaga aje?
Baada ya vichwa ni baada ya elections.
Hapo unasemaga hivi. Hapo unasemaga hivi, sheria na masharti kutumika.
Kama
Utajua kichwa ni nani. Kama mimi ndo kichwa basi nisikize.
wewe utakuwa na mimi pale kwenye cubicle nikipiga kura.
Ha?
Utakuwa na mimi.
Sijakataa, lakini kwa saizi basi kubali kile ambacho mimi nasema.
Sasa
Japo kupiga kura ni siri yako, sawa. Sitaenda kushika kalamu kwambia chagua huyu chagua huyu, lakini kwa saizi jamani nisikie.
Aimo, mganda wetu.
Alafu katika kila mahusiano lazima mko mnaendana. Kwa hivyo kama hapa ni watu ambao waendani. Na huyu mtoto yeah.
Oh, mwendane mpaka kisiasa. Ah, no, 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 no. It ain't going down like that, boo.
Kwani mnafaa kuendana nini?
Jamani, tuendane katika mambo ya hobbies, tuendane mambo ikifika mambo ya politics, jamani, ile ambayo nataka mimi Kenya yangu.
Kivipi? Kichwa waga ni kimoja jamani.
Aimo.
Okay, umesema relationship inakaa, siasa inapita. So kitu ina matter relationship.
Nani amesema inapita? Kile mtu amesema, sio mimi.
Kwani siasa zinapita ama inakaa?
Sasa hivi
Inakaa, maanake tutabaki na Kenya, hataki haiendi mahali. Our decisions will make this country stay.
After election, after election mapenzi yanaendelea maendelei.
Unasemaje? Ngoja Aimo sema.
Lazima afate ile kitu boy wake anasema.
Huyu alitoka, huyu mlimchanganyia nini sasa? Mnahanga naye usiku kila siku mnamchanganya. Cheni kwenda gigs zake. Ah, we Arrow Bwoy, ingekuwa ni wewe.
Yeah. Me I think unapatia mpenzi wako uhuru anafanya kile anafanya.
Si ndio eh?
Yeah, anachagua mtu anataka, lakini kuna point lazima muagree.
Sasa hapo Arrow Bwoy,
Ah!
Cheki, time ya mapenzi hapo ndio tuna
ongea Arrow Bwoy, ongea ki empire, ongea ki empire sasa. Hapo unaanza kupotea brother. Ongea ki empire.
unajua unamwacha anajibamba. Ana reason zake ni kwa ah, wapi
Na lazima uko kwenye uskano brother.
Hapana, hapana,
we.
Haya.
hapana. Hii Kenya yangu bwana, ile ambayo naitaka mimi na kiongozi ninayemtaka mimi.
Eh.
Cheki, ingia FB, page yetu Radio Maisha, gonga share kwenye vibe yetu, tupige story. #connect kama kawa on Twitter, 22277, tupige story.